Msiba wa mdogo wetu Steve aliyelala mahali hapa umetugusa sisi pia wanambozi. Nimeongozana na mwenyekiti wangu wa jimbo la Mbozi Wilfred Mwalusanya huko pale. Tuliposikia tukio hili la kutisha sana, kwa sababu Mbozi na Tunduma ni majimbo ambayo kwa kweli sisi kwetu tunaita majimbo mapacha, kwa sababu ukiangalia palivyo Tunduma na Mbozi ni majimbo ambayo kwa kweli chama chetu kinakubalika sana na tumekuwa marafiki kwa muda mrefu. Tukasema tuwakimbilie wenzetu kwenye matatizo, tukawape pole. Pole sana rafiki yangu Mwakajoka, pole sana Mwakabanje, pole sana Ayubu na viongozi wangu wote mlioko mahali hapa, poleni sana kwa msiba huu mzito. Mdogo wetu aliyelala mahali hapa wote tunamfahamu. Ni kijana ambaye alikuwa na busara sana. Ni kijana ambaye alikuwa na hekima sana. Ni kijana ambaye kwa kweli niliposikia ameuawa, moyo wangu ndugu zangu ulishtuka sana. Watu wabaya wamekatisha maisha yake kijana huyu. Kijana aliyekuwa na ndoto, kijana aliyekuwa na maono, lakini watu kwa nia tu mbaya ambayo kwa asilimia kubwa ni siasa wameamua kukatisha maisha ya Steve. Damu ya Steve itaendelea kunena, damu ya Steve haitaenda hivi hivi, kwa sababu damu ya binadamu haiwezi kupotea ndugu zangu hivi hivi. Ndugu zangu, ni bora kama mambo ya siasa ndio yanapelekea huko tunakoenda ni malamia, kwa sababu hata huyo mwenyewe anayeondoa maisha wengine hawezi kuongoza bila watu. Hawezi kuongoza bila watu. Unayetaka kumuongoza na muua. Ndugu zangu, inauma sana. Kila nafsi itaonja mauti. Leo Steve katangulia, sisi wote tutafuata. Lakini hata huyo aliyetuma watu wamuue Steve au wao wamemuua kwa utashi wao wenyewe, nao kuna siku watakuja nafsi zao zitaonja mauti. Ndugu zangu, inawezekana hata wauaji kwenye msiba huu wapo wanasikiliza maneno haya. Ipo siku watauawa, watakufa nao. Hata kama hawatauawa, watakufa kwa ajali, watakufa kwa ukimwi, watakufa kwa malaria. Kifo ni kifo ndugu zangu. Kibaya watakuja kujibu maovu yao waliowatenda dhidi ya Steve, kijana mpole, kijana mwenye busara na hekima, kumtanguliza bila hatia yoyote ndugu zanguni. Ndugu zangu, baada ya kuzungumza haya, kwa kweli na majonzi sana Mheshimiwa Mwenyekiti wa Mkoa, ninaomba nisiendelee sana, lakini wanambozi wanatoa pole sana kwa watu wa Tunduma, bila kujali itikadi ya vyama vyetu ndugu zangu, na hao wauaji, kwa sababu tunajua mwaka 2020 Mheshimiwa Mwakabanje, kuna mtu aliuawa Tunduma. Kama aliuawa, walikamatwa watu wengi sana Tunduma, zaidi ya watu 60. Leo nasikia Steve ameuawa, amekatwa mapanga, amefariki mdogo wetu. Alafu eti kuna mtu mmoja tu ndio yuko ndani amekamatwa. Inawezekana hao wanajua kuna watu wanalindwa, lakini tunaamini watamlinda, lakini Mwenyezi Mungu atakuja kuwaumbueni. Mungu wa mbinguni awabariki sana ndugu zangu. Hakika wote, kila nafsi itaonja mauti, lakini niseme mimi naisha hapa, Mheshimiwa Mwenyekiti, tuko pamoja na Mungu atie nguvu katika kipindi hiki kigumu cha majonzi. Tunahitaji umoja, tumhifadhi mdogo wetu kipindi hiki kwa hekima na busara, na kama alivyoongea Ayubu pale, sitategemea na mimi sitarajii kama kutakuwa na kikwazo chochote kile, na kama kuna mtu amepanga hivyo, basi naamini kwa jina la Yesu atashindwa. Asante sana.